Kuna taarifa ambayo actually mimi hiyo taarifa bahati nzuri nilikuwa nayo hata kabla yako, na nisingependa hata kutaja kwa jina, lakini tuna diwani wetu ni hapa Manyoni, anashirikiana na wenzetu wa vyama vya upinzani kutukamata mashati. Hili jambo si zuri sana. Hili jambo si zuri sana na wala asionewe mtu. Ndio maana nasisitiza kwamba tufate utaratibu wa kikanuni, tumpeleke mtu kwenye maadili, asomewe mashtaka na apewe nafasi ya kusikilizwa. Wakati mwingine watu wanafanya vitu, si unajua kuna ile sleepwalking wanaita Waingereza, mtu amelala usingizi lakini yuko njiani anatembea, pengine yuko usingizini. Mwamsheni taratibu, maanake mkimwamsha kwa ghafla mtamshtua, mnaweza mkamuua. Mwamsheni taratibu, kwa sababu ni kiongozi wetu, kwamba hii hatua na hizi njia unazokwenda nazo haziko vyema. Sisi tuna kila taarifa na hata nani alimpa, nani alimrekodi ile sauti yake, tunazo hizo taarifa zote. Kwa hiyo tujitahidi sana, na nazungumza hivyo kwa sababu Manyoni ni katika maeneo ambayo tunayategemea. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tuna kiongozi Manyoni anatuzunguka, anatuvuta mashati kwa nyuma. Ni mbaya sana. Kiongozi huyo huyo mtakapomwamsha pengine atakuja kufaa kuchaguliwa tena kipindi kinachofuata. Lakini sasa utaratibu huu tuamshane kwanza, muiteni kwenye maadili, mumsikilize katika ngazi ya wilaya, lakini pelekeni kuna kuhusika. Ikipanda mkoa, hatimaye itatufika kule kwenye halmashauri kuu ya taifa, kwa maana mpaka kwenye kamati kuu inaweza ikafika, na tunaweza tukafahamu nini cha kukifanya baada ya hapo.